Yap, bwana, mambo vipi? Karibu katika chaneli yetu. Kama bado huja subscribe chaneli hii, cha kufanya ni kubonyeza button nyekundu chini ya video hii ili uweze kupata taarifa mpya kila siku, na pia usisahau kubonyeza hicho kikengele kitakachotokea tu pindi ukibonyeza hiyo subscribe. Bwana, klabu ya soka ya Yanga kwa sasa wanachokifanya, wanafanya mambo makubwa, na leo klabu hiyo imeweza kutoa taarifa ya kuhusu utambulisho wa jezi zao mpya, na klabu ya soka ya Yanga kwa sasa wamekuwa serious kabisa katika swala zima la msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara na ile michuano ya kimataifa. Bwana, taarifa hiyo imetoka tu punde baada ya klabu hiyo kuweza kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo wameweza kusema muda sio mrefu klabu hiyo itatangaza jezi zake za msimu mpya pamoja na zile za michuano ya kimataifa, ambapo mdhamini wa jezi hizo si mwingine ni GSM ambaye wameingia naye mkataba wa kuwatengenezea jezi. Bwana, GSM katika jezi huwa hana baya, huwa anatengeneza jezi nzuri, na tumeweza kuona katika msimu ambao umekwisha klabu hiyo iliweza kuvaa na kupendeza kutoka kwa GSM. Bwana, kwa sasa klabu ya soka ya Yanga wapo serious sana katika swala zima la maandalizi ya michuano ya kimataifa, na wanafanya hivyo mapema maandalizi yao kwa ajili ya kuweza kufanya vyema katika michuano ya kimataifa. Utaona ni kwa jinsi gani ukubwa wa klabu ya soka ya Yanga ulivyokuwa mkubwa, na wao wenyewe wameweza kusema kwamba sisi tunachokihitaji ni kuweza kupambana na kuweza kufanya vyema katika michuano ya kimataifa, kwani tunao wachezaji wakubwa na wenye uzoefu, hivyo tunachokisubiria ni muda tu uweze kufika ili tuweze kuendelea na mapambano. Bana, Yanga Sports Club wana kikosi kikubwa na kipana na kikosi chenye ubora ambacho kimeweza kutwaa ubingwa wa NBC Premier League pasipo kupoteza mchezo hata mmoja, na katika msimu huu wa usajili kimeweza kusajili wachezaji wakubwa ambao wameweza na ambao wana uzoefu katika michuano ya kimataifa, hususan mchezaji kama Aziz Ki.